Wa aidan, na vile vile jaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, imekuja kwa Abi Hurairah Allah miradhi amesema, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, akala katifa shati, alikula nini? Bega. Mnaita nini ile bega, sio la mbuzi au mnaita vipi? Sina nalo bega au kuna jina jingine lile? Lakini kifupi ule, yani mkono wake ule la mbuzi alikula. Baada ya kula Mtume alayhi salatu wasalam, famadmada, akasukutua katika mdomo wake, basi akasukutua katika mdomo wake, wa ghasala yadahu, kisha akaosha mkono wake, wa salla, kisha akaswali. Imefahamika? Manake hadithi haijaelezea kama alifanya nini, alinawa kabla ya kufanya nini, kabla ya kula. Wa hakadha jaa aidan, na hivyo hivyo imekuja vile vile an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kutoka kwa Uthman ibn Affan Allah amradhi, annahu akala khubzan, wa hakika amefanya nini, alikula mkate, wa lahman, akala na nyama, thumma madmada, kisha akasukutua katika mdomo, wa ghasala yadayhi, kisha akaosha mikono yake miwili, wa masaha bihima wajhahu, kisha baada ya kuosha mikono yake miwili, mikono hiyo miwili akafutia nayo mikono hiyo miwili katika uso wake. Maana baada ya kuosha akafuta katika uso wake. Thumma salla, kisha Uthman ibn Affan akaswali, walam yatawadda, wala hakutawadha tena. Imefahamika? Alikula nini? Mkate na nyama. Kwa hiyo hakutawadha tena. Lakini mahalu shahid ni kuwa sehemu ya ushahidi hizi hadithi na athari zilizokuja, manake walikula wala haikutajwa kwa mafanya nini, waliosha mikono yao kabla ya kula. Imeeleweka? Naam, tayib. Kisha akasema ghaslu yadaini ba'da at-ta'am, ama kuosha mikono miwili baada ya chakula. Ama qabla at-ta'am, ama kabla ya chakula, fahuwa amrun mashru', ni jambo lenye kuwekewa sheria pia, mubah, manake ni jambo la halal, lakini liizalati alqadhar, kwa kuondosha uchafu, walghubar, na mavumbivumbi, anil yadaini, kutoka katika mikono miwili, kabla al-akl, kabla ya kula. Lakini haina maana kwa kuna dalili iliyokuja kuelezea kwa nini ni sunna kuosha kabla ya kula, la, bali ni jambo nini? Ni jambo mubah, ni halali, mustahabu, lenye kupendekezwa, hasa hasa mtu kufanya nini? Kuondosha uchafu ambao uko katika nini? Mikono yake. Lakini mtu akiamua anakula bila kunawa, anaruhusiwa? Anaruhusiwa, najua na afya yake huko, atapambana na afya yake. Wa Sheikh al-Albani rahimahullah, na Sheikh al-Albani Allah mrehemu, istadalla bihadithi Aisha radhiyallahu anha, alitolea dalili yeye hadithi ya Aisha Allah miradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha arada an yanam, ilikuwa pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kulala, wa huwa junubun, sikilize hadithi, na hali ya kuwa yeye ana janaba, tawaddaa, ilikuwa kwanza akitia udhu. Hii ni sunna. Hii inatokea wapi? Yani hii inakuwa pale mtu amekutana na ahli yake, waifu wake, kisha akaona uzito kuoga, pengine kuna baridi au uchovu wote tu, uvivu, basi ni sunna kama hataki kuoga wakati ule afanye nini? Atie udhu kisha ndo alale, asilale vile vile bila kutia udhu. Maana yake pale ajisafishe sehemu yake asiri, kisha atie udhu kisha alale. Hii ni sunna. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anafanya hivyo wakati gani? Wakati ilikuwa hataki kufanya nini? Hataki kuoga. Na mtu anaruhusiwa, wakati mwingine ana uchovu, baridi kali, wa hakadha na mambo mengineyo, basi anaruhusiwa kulala hata kama hajaoga, lakini atakiwa afanye nini? Atie udhu. Wa idha arada an yaakula ghasala yadayhi, na ilikuwa pindi anapotaka kula anaosha mikono yake miwili. Kwa baadhi ya wanachuoni wakatolea hoja hadithi hii, lakini wengine wakajibu wakasema la, hiyo ni kuwa haiyakuwa na janaba kama atakavyoelezea Sheikh. Akasema istadalla bihi al-Imam al-Sheikh al-Albani rahimahullah, akatolea dalili kwa hadithi hii ala mashru'iyyati ghasli al-yadaini, juu ya usheria wa kuosha mikono miwili kabla at-ta'am, kabla ya chakula. Akaenda na msimamo huo ala al-itlaq mutlaqan, moja kwa moja kwa kuachilia, yani mtu kabla ya kula chakula chochote itlaq, Chakula chochote kile, ikiwa akiwa na janaba, hana janaba, basi atakiwa afanye nini? Aoshe mikono miwili. Hiyo ni msimamo wa nani? Sheikh Al-Albani. Dalili akatumia hii, lakinna kathiran min ahli al-ilmi, lakini wanachuoni wengi katika ahli al-ilmi, maulama na wanavyuoni, kamalikin, kama Imam Malik, wa Ahmada, na Imam Ahmad, wa Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah, wa An-Nasa'i, na Imam An-Nasa'i, lam yadhhabu ila itlaq al-hadith. Hawa wote na wengine katika wanachuoni hawajenda katika msimamo juu ya msimamo wa kuiachilia hii hadithi ikawa ni kila chakula, kila chakula utakachokula lazima unawe. Hawajenda hivyo. Wameenda vipi? Qalu, wakasema hadha fi halati aljanaba, hii ni katika hali ya janaba. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kabla ya kula, hali ya kuwa ni mwenye janaba, ndio akifanya nini? Akiosha mikono yake miwili, kwa sababu ndio hivyo, ukiwa na janaba kuna mambo mengine huenda litokezea. Lianna alhaditha fi siyaq dhikri aljanaba, kwa sababu hadithi kwa hakika ya hadithi iko katika siyaq, mtiririko na mlongolongo kuelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na janaba ndio akaosha mikono yake. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi imekuja hivi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha arada an yanam, ilikuwa pindi anapotaka kulala, wa huwa junubu, na hali ya kuwa ni mwenye janaba, tawaddaa, kwanza ilikuwa akitawadha, na hii ni sunna, hutakiwi ulale tu. Mtu amechoka, nimechoka. Umechoka, akasafisha simu yako ya siri, tia udhu, ndio ufanye nini? Ulale. Ukiamka lakini ukumbuke kabla kuna kusali sala alfajiri ufanye nini? Uoge janaba, uoge josho kubwa. Wa idha arada an yakula ghasala yadayhi, na ilikuwa pindi anapotaka kula huosha mikono yake miwili. Yani anakusudia wa idha arada an yakula, hadithi ilivyokuja maana yake yani anakusudia hapa wa idha arada an yakula, pindi anapotaka kula, wa huwa junubun, na hali ya kuwa ni nani? Ni mwenye janaba. Ghasala yadayhi, akiosha mikono yake miwili. Kwa ina maana hadithi ikafanya nini? Ikafanya qayyid, ikazuia, ikadhibiti kuwa ilikuwa akiosha mikono yake miwili, lakini akiwa nini? Akiwa hali ya kuwa ana janaba. Hakadha fahima dhalik, hivi hivi ndio walivyofahamu jambo hilo jumhuru ahli alilmi, wanachuoni wingi, jopo la maulama na wanavyuoni wamefahamu hadithi hii, maana yake ni hiyo. Kwa hapa sisi tumepata alhasil, yani conclusion ni kuwa sunna ni kuosha mikono baada ya kula, ama kabla ya kula hakuna hadithi iliyothubutu, lakini wanachuoni fanya nini? Wamependekeza mtu kuosha mikono yake miwili, hasa hasa ikiwa na nini, al-awsakh wal kadhar, ikiwa na uchafu na mambo mengineyo, al-ghubar, ina vumbi, huenda akapata madhara akajisababishia yatasabab, akajisababishia yeye madhara katika nafsi yake, basi atakiwa aoshe mikono yake miwili ndio afanye nini? Ale. Ama ikiwa mikono yake iko sawa, iko salama, na yeye anajua ana uhakika wa hilo, basi si hakuna lazima kufanya nini? Kuosha kabla ya chakula. Ama hadithi iliyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuosha mikono kabla ya kula ilikuwa ni hali ya kuwa na nini? Ana janaba. Kwa tutaenda katika hadithi hii kwa mtu akiwa na janaba na anataka kula, atakafanya afanya nini kwanza? Aoshe mikono yake kisha ndo ale. Naam. Sadisa, jambo la sita, tasmiyatu fi ibtidai al-akli wa shurb, kusema bismillah katika kuanza kula na kunywa. Wa hamdulillah, na kusema hamdulillah, maana kusema alhamdulillah. Nifahamika azza wa jalla, kumhimidi Allah aliyekuwa ametoka baada al-akli wa shurb, baada ya kula na kunywa. Kuna maana kabla ya kula utakiwa useme bismillah, na baada ya kula useme alhamdulillah. Na kuna ataelezea, yani kuna ukamilifu wake wa ile dhikri. At-tasmiyatu qawlu bismillah, tasmiya hapa ni kusema mtu kauli ya kusema mtu bismillah. Hadhihi sunnatun ma'rufa, hii ni sunna ambayo yenye kujulikaniwa, watu wengi wanafahamu. Wa ba'da al-intihai, na baada min at-ta'am, na baada ya kumaliza chakula, Kula. Wa baada al-intihai min at-ta'am, na baada ya kumaliza chakula mtu au sharab au kinywaji, anatakiwa aseme alhamdulillah, sifa njema ni stahiki ya Allah. Bismillah maana yake pale takdiri yake nini? Bismillah akul, maana yake bismillah ninakula. Wa baada al-aidar, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah mrehemu, walitasmiyati fi awwali at-ta'ami wash-sharab, na hii kusema bismillah ina mambo mingi katika kuanza kula na chakula, kuna faida nyingi. Manake walitasmia ina faida nyingi hii bismillah katika fi awwali ta'am, katika mwanzo wa chakula mtu kusema, washarab na kunywa, ina mambo mingi sana na faida nyingi. Walhamdulillah fi akhirih, kadhalika kusema alhamdulillah katika mwisho wa chakula, taathirun ajib, jambo hili lina athari ya maajabu sana, kuna athari ndani yake ya maajabu sana na faida nyingi. Fi naf'ihi, katika manufaa yake. Mtu kusema bismillah kuna manufaa mingi, na kusema alhamdulillah kuna manufaa mingi. Wastimraihi, na ile chakula kuwa kizuri kwake au kinywaji, ndo istimra, maana yake ile kuwa marian tayyiban, kuwa chakula kizuri kwa sababu ya kusema bismillah na alhamdulillah baada ya chakula. Kadhalika wadafi madarrati, na kuzuia madhara ya chakula chake. Hii bismillah na kusema alhamdulillah inazuia madhara mingi ya mtu katika kile chakula. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, amesema al-Imam Ahmad Allah mrehemu, idha jamaa at-ta'amu arba'an, pindi chakula kitakapokusanya au kusanya mambo manne, kikakusanya mambo manne, faqad kamula, basi kwa hakika chakula hicho tayari kimeshakamilia, kimetimia chakula hicho. Kikikusanya mambo manne, maana kikawa na sifa hizi nne, hicho chakula tayari kimeshatimia. Sifa gani? Idha dhukira smullahi fi awwalihi, pindi itakapotajwa jina la Allah mwanzo wa chakula, mtu akasema bismillah. Usisahau Muislamu, hasa hasa wafundishe na watoto. Ukiwa na wenzako pale, sema bismillah kwa sauti ile watoto wakuigi na wao bismillah. Wa humida Allahu fi akhirih. Kwa jambo la kwanza katika mambo manne aliyosema al-Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahli Sunna, ni nini? Kusema bismillah mwanzo wa chakula. Jambo la pili, wa humida Allah, akahimidiwa Allah fi akhiri, mwisho wake. Itakuwa jambo la ngapi? La pili, kusema alhamdulillah baada ya chakula. Pia dhikri ziko kubwa zitaelezewa, alhamdulillah alladhi at'amani hadha mpaka mwisho. Wa kathurat alayhi al-aidi, jambo la tatu, chakula hicho kikakithiri juu yake mikono mingi. Maana yake kikawa na mikono mingi. Nini maana yake? Maana yake watu wakala katika nini? Sahani moja. Na hii ni sunna ambayo watu wengi wameiacha, watu kula katika nini? Sahani moja. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo hili ni lenye kuleta baraka, watu nyumba mzima wakala katika nini? Sahani moja, na hii ni bora zaidi. Lakini sasa hivi tumeingiliwa na haya mambo ya kimagharibi, mambo ya kikafiri, yani kila manake hatuwezi tukasema ni haramu, lakini mambo mengi haya yameletwa na magharibi. Kila mtu ale katika sahani yake, ile kwa poti hapo, kila mtu achukua sahani yake atia na daya timie, atia kijiko kimoja, kisha enda kwenye pale ndatia kijiko kimoja. Wewe mtoto mchanga kwani? Weka poti hilo limimine bwana. Poti limimine kwenye sahani basi, au sufuria mimine tule pamoja. Hii inaleta baraka. Umefahamu? Mtume anasema chakula cha mtu mmoja kinatosha ithnaini, watu wawili, na chakula cha watu wawili kinatosha thalatha, watu watatu. Kwa ina maana kina baraka chakula, hata kama ilikuwa hakitoshi, lakini tukila kwa pamoja Allah hutia baraka, mikono ikiwa mingi. Na hii ni sunna, ni bora zaidi watu wale chakula katika sehemu moja. Jambo jingine la tatu, wakana min hillin, na kikawa kile chakula ni kutokana na nini? Chumo la halali, maana yake kasbun halal, ikawa ni chumo la halali. Basi itakuwa sifa hizi zikikamilika nne, chakula hicho basi kitakuwa kimeshakamilika. Qala idha jamaa at-ta'amu arba'an faqad kamula, amesema kuwa chakula al-Imam Ahmad kikikusanya mambo manne tayari kwa hakika basi kimeshakamilika. Wa dhakara hadhihi al-arba', kisha kataja haya mambo manne. Dhakaraha min qawli al-Imam Ahmad rahimahullah, ametaja katika kauli ya Imam Ahmad rahimahullah.
Nani? Alimamu Ibn Qayyim amemnukuu Alimamu Ahmad. Wala shakka, wala hakuna shakka, wala raib, wala wasiwasi wowote, anna tasmiyata fi awwal at-ta'am, kwa hakika kusema bismillah katika mwanzo wa chakula mtu anapokula, wa hamdallahi azza wa jalla, na kuhimidiwa Allah aliyekuwa ametukuka, fi akhir at-ta'am, katika mwisho wa chakula, laha fawaidu kathiratun, jambo hili lina faida nyingi sana. Fatasmiyatu qabla at-ta'ami min fawaidiha, kusema basi bismillah kabla ya chakula miongoni mwa faida zake, annahu yuharribu shaytan. Hii bismillah inamuharamisha shaytani kile chakula, min almusharaka, kinamnyima na kumharamisha yule shaytani min almusharaka, kushirikiana, kufanya musharaka fil akl, katika kula hali, kwa sababu ukisema bismillah shaytani hali, kwa sababu shaytani anakula kwa mkono gani jamani? Yakul, anakula kwa mkono gani? Biyadihi, kwa mkono wake al-yusra, wa kushoto, shimali, barakallahu fikum. Anakula kwa mkono wa kushoto shetani. Ndio maana ni haramu kwa Muislamu kula kwa mkono wa kushoto. Utakuta baadhi ya Waislamu anakula kwa mkono wa kushoto, hasa hasa akialiwa katika shughuli kisha akatiliwa vijuisi vidogo huko, ni glasi cha nini, glasi ya kigae, haje kuona ni mshamba. Basi akiona kile kiglasi kina viua, glasi ya watu sitakitia vumba mie. Nani kakwambia? Tumia mkono huu wa kulia katika kunywa hiyo juisi yako ulogeiwa, juisi ya bungo sijui ya ukwaju. Kisha baadaye itaoshwa. Utamkuta Muislamu anakula kwa mkono wa kulia kisha anakunywa ile juisi au maji kwa mkono wa kushoto. Ukimwambia usinywe kwa mkono wa kushoto, ukamkataza, atakuletea ukebehi na jeuri na ufedhuli. Na sasa hii mimi nitaiharibu. Nani kakwambia utaharibu? Kwani wewe utaitia nini hiyo? Utaitia supu au najisi? Hiyo najisi inatoka. Wewe kunywa kwa mkono wa kulia na kula kwa mkono wa kulia. Kul biyaminik, kula kwa mkono wa kulia, kunywa kwa mkono wa kulia. Naam, tayeb. Kuendelea kidogo malizia. Naam. Jambo hili annahu yuharribu shaytan, inamharamisha yule shaytan na kumzuilia min almusharaka, kushirikiana fil akli, katika kula, wal isabati minhu, na kupata chochote katika hicho chakula. Ndio maana bismillah usisahau Muislamu katika kila jambo. Hii bismillah ukitoka nyumbani ukisema bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Pia katika riwaya wala hawla wala quwwata illa billah. Fatanaha anhu shaytan. Shaytan afanya nini? Anajiweka kando. Waqila lahu, na yule mtu anaambiwa na malaika, kufita, umetoshelezwa wewe, wa uqita, na umekingwa, wahudita, na umeongozwa. Yule shaytan akimkaribia shaytani akataka kumdhuru yule mtu Muislamu aliyeomba hii dua, yaqulu shaytan lil akhar, manake yaqulu shaytan li shaytan akhar, atasema shaytani kumwambia shaytani mwingine, kaifa bika au kaifa laka birajulin, vipi utamwendea mtu ambaye kufia wa uqiya wa hudia, tayari ameshatoshelezwa, amekingwa tayari na ameongozwa, huwezi kumpata huyo. Kwa sababu gani? Amesema bismillah alipotoka katika mlango wake. Kadhalika ukisahau kusema bismillah unapoingia, shetani naye anafanya nini? Anaingia ndani, anasema leo hapa tunamepata nini? Maakul malaya, kula, wa mashrabi, na kunywa, tutakunywa hapa. Kadhalika nini? Wa mabit, na malazi tutalala. Kwa mashetani watalala na wewe ukisahau hii dhikr. Ukisahau dhikri ya kufanya nini? Kuingia ndani. Bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allah tawakkalna. Ukisahau dua hii mashaitani wanafurahi. Kadhalika ukiingia chooni, alhammam au sehemu nyingine, ukiingia chooni ukisahau kusema bismillah kuingia chooni, dua ya kujikinga, bismillah Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuth wal khaba'ith, kisha unaingia kwa mguu wa kushoto. Ukisahau hii dhikr, shetani anafaidi, asema yes, leo leo ni leo. Anakuangalia jirmu yote, maumbile yako yote ulioumbwa na Allah. Jamaa kumbe huyu hey, si mchezo huyu, hana bamia huyu ana nini lile bilingane, anakufaidi pale. Mama, ndio vote hivi shetani huyo. Ukisahau nini dhikr.
He, ndo kapewa vote hivi, anakufaidi yani, anakuenjoy, anasema vijana, anakuenjoy pale. Na ukifanya haja kubwa anazidi kukuenjoy, anakugeukia nyuma, ah, ndo hivi hali hii. Kwa hiyo chunga usije ukasahau nini dhikr. Umeelewa? Sijui, sio na haraka, dhikr muhimu sana. Hizi dhikr ndo zinazomzuia. Kadhalika hata dhikr, mtu anapofanya tendo la ndoa na mke wake akisahau kufanya dhikr, shetani anafanya nini? Anafanya jimaa pamoja naye. Ndio maana azali watoto hilo alieleweki, akamfana babu yake wanne, babu yake wanne vipi? Aeleweki eleweki, jitoto tundu alieleweki eleweki. Kwa sababu gani? Amesahau dhikr. Kwa hiyo tusome hizi dhikr. Waqad sahha inda al-Imam Ahmad, na imesihi imethibiti kutoka kwa Imam Ahmad, wa inda Muslim, na kwa Imam Muslim, wa Abi Daud, na Abi Daud imethibiti hadithu Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, hadithi ya Hudhaifa Allah miradhi amesema, kunna idha hadarna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa pindi tunapohudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam taaman, tukawa pamoja katika chakula tukahudhuria pamoja naye, lam nada aidiyana, ilikuwa hatuweki mikono yetu katika sahani katika kula, hata yabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni katika adabu, mpaka aanze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunajifunza nini katika adabu? Mkila kwa pamoja, acha kwanza aanze nani? Yule mkubwa wenu, fahamu, yule sahibul qaum au yule mkubwa wenu katika ile sehemu hii, mwache aanze. Kwa Mtume akianza, fayadha yadahu, basi ilikuwa anaweka mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna hadarna ma'ahu marratan, na kuna siku moja yetu sisi tulihudhuria naye pamoja naye marratan, mara moja, taama, chakula. Fajaat jariyatun, tahamaki ghafla, akaja kijakazi, kaannaha tudfa'u, kana kwamba huyu kijakazi ilikuwa anasukumwa hivi aende haraka atie mkono ale. Fadhahabat, akafanya haraka kijakazi akenda, litadhaa yadaha fi ta'am, kwa ajili aweke mkono wake katika chakula ale. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaushika ule mkono wake yule kijakazi akauzuia usiingie katika chakula. Thumma jaa a'rabiyun, kisha akaja bedui naye, kaannama yudfa'u, kana kwamba naye anasukumwa. Fa akhadha biyadihi, atie mkono wake. Fa akhadha biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia naye akauzuia mkono wa yule bedui asitie katika sahani ile ya chakula. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna shaytana, hakika ya shaytan, yastahillu at-ta'ama, anakihalalisha chakula baada ya kuwa tayari ameshaharamishwa kukila, kwa sababu unaposema bismillah kana haraman alayhi, kinakuwa ni haramu kile chakula juu yake, hali tena kwa mkono wake wa kushoto. Lakini unaposahau kula bismillah, sasa yule shetani, Mtume alayhi salatu wasallam, masahaba wote wamesema bismillah, ndio wamefanya nini? Wamekula. Lakini ilikuwa nataka mtume nani? Amtume huyu jaria ili atie mkono ili akihalalishe ale na yeye, akashindwa. Akataka kumtuma bedui akihalalishe, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzuia pia, akashindwa kufanya nini? Kukihalalisha kile chakula baada ya kuwa ni haramu kwake yeye. Kwa hakika shetani anakihalalisha chakula, alla yudhkara smullahi alayhi, kile chakula ambacho hakijatajwa jina juu yake jina la Allah, anakihalalisha, kinakuwa halali yake baada ya kuwa ni haramu kula yeye. Katika musharaka, kushirikiana na shetani na isaba na kupata kile chakula, ni kuwa wewe ukisahau kusema bismillah na yeye anakula. Ndio maana hakina baraka kile chakula, hushibi, baadaye pia anakusababishia madhara. Wa innahu jaa bihadhihi aljariya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa hakika amekuja huyu jaria, wajaa bihadhihi aljariya, amemleta, ndo maana yake amemleta huyu shetani, jaria huyu amekuja naye, maana yake amekuja naye pamoja, amemleta huyu kijakazi. Kwa nini? Liyastahilla biha, kwa ajili akihalalisha chakula hicho kupitia kijakazi huyu. Fa akhadhtu biyadiha, ndio maana mimi nikaushika mkono wake nikauondoa. Fajaa bihadha al-a'rabi, kisha baadaye akaja tena huyu shetani akamtumia, akaja na huyu bedui na yeye pia. Kwa ajili gani? Liyastahilla bihi, kwa ajili ya kihalalisha chakula hichi. Fa akhadhtu biyadihi, pia na mimi nikamshika tena huyu bedui mkono wake nikamuondosha. Walladhi nafsi biyadihi, Na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Allah, inna yadahu, hakika mkono wake wa shetani, fi yadi ma yadiha, ilikuwa katika nini? Mkono wangu pamoja na mkono wa huyo kijakazi. Maanake niliposhika nilishika na mikono yote miwili ya nani? Ya kijakazi na huyo shetani, ndio maana nikaiondosha. Umefahamu? Lakini haya, wewe utamuona shetani umekuhudhuria mijamaa pale, yote haina habari ya swala, haitaki hasa kujua swala, yote mnakula nao pamoja. Ndio maana mimi nikialikwa hizi shughuli shughuli wote nyingine nashindwa sana, sijui hata nikae wapi. Unaona ukikaa, ah, shekhe nataka nikae na wewe, kwa sababu ajua akikaa na shekhe naye atapata sahani kubwa. Ah, shekhe gani tena? Na maana mimi shekhe ubwabwa, shekhe mimi shekhe ubwabwa. Shekhe nataka nikae na wewe, ili atakaa naye, lakini hataki kupiga bismillah. Ndio ukimwambia apige bismillah hataki, ndio ugomvi utaanzia hapo. Sasa ukikaa naye ukimkumbusha sema bismillah, ah bwana wewe nimeshapiga mie kimoyomoyo. Kwa hiyo ukisahau kupiga bismillah madhara yake ni makubwa sana. Leo tafikia hapa inshallah. Tutakuja kuendelea katika maelezo atakayotoa kuhusiana na hadithi hii, lakini hichi kitabu ni muhimu sana kuelewa hizi adabu za kula na kunywa. Kuna mambo mingi hatuyafahamu, Sheikh atatufanulia huko mbele, na alhamdulillah mengine tushafahamu. Namshukuru Allah, Allah amzidishie elimu na sisi atupe elimu yenye manufaa na yeye pia, na atuhifadhi kutokana na shari ya watu na mashaitani wengineo katika watu waovu. Allah.